Historia ya taifa la Israeli tangu mwaka wa 1948 na vita kuu ilizopigana. Katika karne ya 19, idadi kubwa ya Wazayuni waliishi katika maeneo kadhaa ya miliki ya Urusi yaliyotwaliwa na miliki hiyo mwaka wa 1800. Uadui dhidi ya Wazayuni ulitokea katika utawala wa Kirusi. Kuanzia mwaka wa 1880 kulitokea ghasia mbalimbali ambako Wazayuni walishambuliwa katika miji ya Urusi. Wimbi la pili la ghasia hizo zilizopewa jina kama programu zikatokea mwaka wa 1905 ambapo Wazayuni zaidi ya 200 waliuawa huko mjini Odessa. Wakati ule Wazayuni wa Urusi walianza kuhamia nje, wengi wao walikwenda Marekani, lakini wachache walielekea huko Palestina. Maprogramu hayo yalikuwa pia chanzo cha harakati mpya ya Uzayuni, Zionism, kati ya Wazayuni wa Ulaya. Uzayuni ulilenga kuwapa Wazayuni eneo maalum ili wapate kujenga upya taifa katika dola lao wenyewe, ambako wangekuwa wenyeji, si kundi la pekee katikati ya watu waliowadharau. Mwaka wa 1896, Theodore Herzl aliandika kitabu kinachofahamika kama Dola la Wazayuni, alimodai kuundwa kwa dola pekee kwa ajili ya Wazayuni. Mkutano wa kwanza wa wafuasi wake ulichagua jina la Zion ambalo lilikuwa jina la asili la mlima wa hekalu huko mjini Yerusalemu. Wakachagua jina hilo kwa sababu linataja mahali patakatifu zaidi pa Uzayuni. Mkutano huo uliazimia kuwa Uzayuni unalenga kuunda makazi salama yaliyokubaliwa rasmi kwa ajili ya taifa la Kizayuni katika nchi ya Palestina. Wazayuni walikusanya pesa kutoka Ulaya, wakanunua ardhi katika Palestina na kuanzisha vijiji kwa ajili ya Wazayuni waliohamia huko. Palestina katika milki ya Ottoman mwaka wa 1914. Vita ya kwanza ya dunia ilikuhamisha mipango yote kwa sababu Palestina ilikuwa sehemu ya miliki ya Ottoman iliyoshiriki katika vita pamoja na Ujerumani na Australia dhidi ya Urusi, Ufaransa na Uingereza. Mwaka wa 1917, wakati ambapo jeshi la Uingereza lilifaulu kusonga mbele kutoka Misri na kuingia Palestina, waziri wa mambo ya nje Arthur James Balfour alitoa tamko la Balfour, yaani tamko rasmi kwa Uingereza inataka kusaidia mipango ya kuanzishwa kwa makazi ya Kizayuni katika eneo la Palestina. Wakati ule ule Waingereza waliwaahidi Waarabu kuundwa kwa dola la Kiarabu kwenye maeneo yaliyokaliwa nao katika miliki ya Ottoman. Lakini wakati huo huo walipatana na Ufaransa kuhusu ugawaji wa maeneo ya Kiarabu ya miliki ya Ottoman Empire. Kwenye mkutano wa amani wa Paris wa mwaka wa 1919 ulioandaa mkataba wa Versailles, mwakilishi wa Waarabu Faisal bin Hussein bin Ali al-Hashim alipatana na mwakilishi wa Wazayuni Chaim Weizmann kuwa anakubali uhamisho wa Wazayuni kuja Palestina na Palestina kuwa eneo la pekee tofauti na dola la Waarabu ambayo Faisali alilenga kujenga Uarabu pamoja na Syria na Iraki. Haki za wakazi wa Arabu zilitakiwa kulindwa na maendeleo ya pamoja kati ya wakazi wa Arabu na Wazayuni kujengwa. Lakini Uingereza na Ufaransa waliendelea kugawa Mashariki ya Kati, hivyo Waarabu wengi hawakuona ya kwamba mapatano ya Faisali yalikuwa na umuhimu tena. Baada ya vita, Uingereza ilichukua utawala wa Palestina kama eneo la kudhaminiwa kwa niaba ya Shirikisho la Mataifa, League of Nations. Idadi ya Wazayuni waliofika kutoka nchi za Ulaya iliongezeka, lakini bado Wazayuni wengi walihamia Marekani na si Palestina. Hata hivyo, shirika za Uzayuni ziliendelea kununua ardhi, kuanzisha vijiji vya ujamaa ambavyo viliitwa kibutis, na hata Tel Aviv ilikuwa kama mji wa Kizayuni kando kando ya mto Yafu ya Kiarabu. Mnamo mwaka wa 1931, asilimia 17 ya wakazi wa Palestina walikuwa Wazayuni. Katika nchi ya Palestina, mufti mkuu wa Yerusalemu Muhammad Amin al-Hussein alichukua uongozi wa Waarabu akapinga kufika kwa Wazayuni wapya. Serikali ya Kiingereza ilisitasita kuamua juu ya msimamo wake, haikuzuia kufika kwa Wazayuni, lakini haikuwasaidia kujiimarisha nchini. Mashambulio dhidi ya Wazayuni yalianza mwaka wa 1921 na ilipotimia mwaka wa 1929 Wazayuni 67 waliuawa mjini Hebron. Kati ya mwaka wa 1936 na 1939 kulitokea ghasia kubwa ya Waarabu dhidi ya polisi na jeshi la Kiingereza na dhidi ya makazi ya Wazayuni. Uingereza ilifaulu kukandamiza ghasia hii kwa jeshi lake. Wazayuni walianzisha vikundi vyenye silaha vilivyolenga kutetea vijiji vya Kizayuni na kulipiza kisasi kwa mashambulio. Vikundi hivyo viliendelea na baadaye kuwa chanzo cha jeshi la Israel IDF, ambalo hili limetokana na vikundi hivyo ambavyo vilikuwa ni vikundi vya kivamizi katika nchi ya Palestina. Demokrasia ya chuki dhidi ya Wazayuni iliyoendeshwa na chama cha Nazi chini ya Adolf Hitler katika Ujerumani na nchi nyingine za Ulaya iliongeza namba ya Wazayuni waliopata kuondoka Ulaya. Baada ya mwaka wa 1933, takribani wakimbizi wa Zayuni 250,000 walifika Palestina. Hii ilikuwa sababu moja ya ghasia ya Waarabu dhidi ya Wazayuni miaka ya 1936 mpaka 1939. Hadi mwaka wa 1945 Wazayuni walikuwa asilimia 33 ya wakazi wote wa Palestina. Baada ya vita kuu ya pili kulikuwa na laki za Wazayuni waliowekwa huru katika makambi ya Kinazi na wengi wao walielekea Palestina. Hapo serikali ya Uingereza ilisita kuamua kama itekeleze ahadi zake kwa Waarabu au kwa Wazayuni. Iliomba Umoja wa Mataifa uamue juu ya hatima ya Palestina, maana ilikuwa eneo la kudhaminiwa na lilikuwa chini ya uangalizi wa Uingereza, na asili ya mamlaka hii ilikuwa imepitwa na wakati wa sababu ilitokana na The League of Nations, shirikisho la mataifa, na sasa kulikuwa kumeanzishwa na Umoja wa Mataifa UN. Kuundwa kwa dola la Israeli. Usikose mwendelezo wa makala hii ya historia ya taifa la Israeli tangu mwaka wa 1948 na vita kuu ilizopigana. Na hii ni HMG Africa, Back to Africa Movement.